Watoto wangu na waacha peke yao, hakutazama wake zangu na waacha peke yao, hakutazama vipi mali yangu. Alichokifanya, niko tayari tunyenyuke tuondoke. Umejitoaje wewe na umri wako wa miaka 60 70 kwenye hii dini? Unaitumikiaje hii dini? Leo ukifa, kesho ukifa, watu watasema kheri ulizozifanya kuufanyia Uislamu. Ya Rabbi, tuwezeshe tutende mema na tuepushe na mabaya. Ya Rabbi, tuwezeshe, tujalie tuwe ni wenye kuacha athari njema katika maisha haya ya dunia tunayoyaishi leo, siku tukiondoka. Asma binti Abi Bakar Siddiq, binti mwenye umri wa miaka 27, ndiye aliyekuwa tayari mara ya kwanza jopo la makafiri wa Kikureishi makubwa ya Kikureishi yenye chuki na uadui kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Amru ibn Hisham Abu Jahal anaongoza jopo la makafiri wa Kikureishi kumsaka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, baada ya majangili wao kuambia aliyelala ndani ni Ali na wala si Muhammad. Msafara wao unakwenda nyumbani kwa Abu Bakar, wanamkuta Asma akasimama kwenye kizingiti cha mlango. Baba yako yu wapi? Sijui. Baba yako yu wapi? Sijui. Kinatoka kibao kikali kinamfikia kwenye shavu Asma mpaka anatema damu. Anamwambia, wallahi ya adu wallah, ninaapa kwa Allah, ewe adui wa Allah, sithubutu kukuambia wala kusema kuwa najua alipo baba wala Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, niuwe, niko tayari. Binti wa Kiislamu leo uhodari wake ni kuvaa vimini sketi kuuza mapaja yake. Binti wa Kiislamu leo uhodari wake ni kuuza mwili wake kwa gharama rahisi. Binti wa Kiislamu leo ni hodari wa kuvunja mafunzo ya Uislamu. Ana aya zote za hijabu wala hataki zisikia. Kesho akifa, jamii iliyobaki inasema changudoa fulani amekufa, kahaba fulani amekufa. Ya Rabbi, wanusuru mabinti zetu, dada zetu na uchangudoa na ukahaba, waweke mbali na matendo machafu haya. Asma binti wa miaka 27 haangalii ubora wake, urembo wake, anaitazama hatima yake kesho yaumul qiyama. Yuko tayari kufa, lakini lazima muhami na kumlinda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amru ibn Hisham na jopo lake wanakata tamaa ya kupata habari zozote kwa Asma, wanaondoka wakiwa wamekata tamaa. Hii ni kuonesha mwanamke ana nafasi kubwa ya kuipambania hii dini. Asma ana historia, ana nafasi, ana heshima kubwa dhidi ya wanaume wengi leo katika jamii yetu ya Kiislamu kwa namna ya alivyoupambania Uislamu. Na hii haiwapi unyonge kina mama wakajihisi wao wanaweza kosa mchango wa kuchangia kwenye hii dini. Wana nafasi kubwa mno ya kuipeleka mbele hii dini. Mama Khadija alitoa mali yake kwa ajili ya hii dini. Mama Sumaya alikufa kifo cha kinyama kwa ajili ya hii dini. Kina Asma hawa anatoka usiku na kiriba cha chakula kinadondoka, maskini ya Mungu anafungua moja kati ya kamba zake alizofungia nywele kukifunga kile kiriba cha chakula. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anapata habari kule juu ya mlima, anamwambia anti dhati nitaqain, wewe ni mwanamke mwenye kamba mbili, moja umefunga nywele, nyingine umefungia chakula. Safari ya usiku mwanamke haoni uoga. Leo mtu safari ya usiku, binti anatoka kwenda kuuza mwili, 8 usiku anauza mwili mbele ya msikiti wetu, baa iliyoko mbele hapa, ukipita saa 8 usiku, saa 6 mabinti wanajiuza. Naamini wengi wao ni Waislamu, wameacha miili yao wazi kabisa. Huu ni uhodari wa wenzetu wa mwanzo katika kuupigania na kuuhami Uislamu, na uhodari wa zama sisi za mwisho katika kuukimbia na kuuweka mbali Uislamu. Ndugu zangu, hijra inatufundisha umuhimu wa kumwitika Allah tabaraka wa taala kwa kukubali Pale ambapo unakumbushwa, unalinganiwa, unauona ubaya useme, usiukalie kimya ubaya. Man raa minkum munkaran falyughayyiru biyadihi, yeyote mwenye kuona ubaya miongoni mwenu, ovu, alibadilishe kwa mkono wake. Fa in lam yastati fa bilisani, akiwa hawezi kubadilisha kwa mkono, mamlaka hayo hana, atumie ulimi. Fa in lam yastati fa biqalbi, akishindwa kwa ulimi achukie kwa moyo. Na hiyo njia hiyo ni njia ya imani dhaifu. Utakumbana na mashakili mengi sana, usiogope. Dunia ya leo watu wanapenda uchawa, watu wanapenda sifiwa, watu hawataki ambiwa ukweli, watu hawataki ambiwa ukweli. Wakiambiwa ukweli wananuna. Tofauti ya Waislamu wa mwanzo walioitenda hijra, walikuwa wakikatazwa mabaya haraka wanayakimbia. Leo mtu ukimlingania, ukimkumbusha, hakubali, anakununia, anakuchukia, anakuona mwehu, mjinga, hufai kusema. Na sisi ndugu zangu, kwenye haki hatuogopi kabisa, hatuogopi kusema haki kwa vyovyote vile. Kilicho haki kinafaa kusemwa, tutasemwa kwa nidhamu ya Qur'ani na Sunna, pasina kumwogopa mwanadamu wala kumwonea aibu. Wala yaakhudhuna fillahi laumata laim, wala haituchukui kwa Allah lawama ya mwenye kulaumu. Huwezi ona watu wanauza miili yao kwenye makazi ya watu, wanaharibu maadili ya watoto wa Kitanzania, halafu unakaa kimya, unaogopa nitatishwa, nitafanywa hivi. Hotuba yangu ya wiki iliyopita imeenea, watu wanasema wanatisha. Tisha utakavyotisha, sitishiki, maadamu ninaamini ninachokisema ni haki, bali nilichokisema ni kidogo kwenye thamani ya ubaya kuliko kile ambacho kimejificha. Hatumwogopi mwanadamu kwenye haki wala kumwonea aibu mwanadamu kwenye haki. Kwenye haki tunasema kiuwazi, maadamu sharia inaturuhusu kusema. Mambo ya kukaa kimya haya, kuogopana, ndiyo yaliyopelekea kumea, kuenea ushoga na usagaji kwenye jamii yetu, ndiyo iliyopelekea kuongezeka ongezeko la unywaji wa pombe. Unaambiwa takwimu leo ya wanywa pombe Tanzania, kama itagawanywa kwenye ujazo wa lita, kila Mtanzania kwa mwaka mmoja amekunywa takriban lita 9 mwona na kidogo. Namna watu wanavyokunywa pombe, ukitembea tu watatu, nyumba moja mbili, ba grocery, halafu watu wanataka tukae kimya. Mkishakaa kimya, si ndio pombe zitakuwa mpaka kwenye milango ya majumba yetu? Si ndio zinaa ndio itakuwa kila sehemu? Si ndio kamari itaenea mpaka kwenye vitanda vyetu? Maovu gani basi yatakayozuilika? Hatuwezi kukaa kimya hata siku moja. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walilaaniwa waliokuwa kabla yenu katika watu wa Bani Israil kupitia ulimi wa Nabii Allahi Daud na Isa mwana wa Maryam. Sababu kubwa ya kulaniwa, walichupa mipaka, waliasi na wakachupa mipaka. Hawakuwa wanakatazana mabaya waliokuwa wanayafanya. Miaka 1446 ya sera za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuja lingania watu, kataza watu, ujiweka mbali na uovu. Leo mtu akiambiwa uovu kwamba hili baya, umefanya hivi, umeteleza, ananuna. Halafu unamkuta ni mtu anaonekana ni msomi wa dini. Hakuna uchawa kwenye Uislamu. Unapenda usifiwe, usifiwe tu, hakuna. Ukipatia tutakuombea dua, Allah akuthibitishe kwenye kupatia, lakini ukikosea tutasema, na hauna haki ya kututisha. Ndugu zangu, darsa ya mwisho tunaipata katika hijra ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni daurul masjid fil umma, nafasi ya msikiti katika umma wa Kiislamu. Maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam safari yake ya mashaka kwa muda wa siku 12 amefika Madinatul Munawwara. Kazi ya kwanza kufanya kabla ya chochote Ni kujenga Masjidun Nabawi, msikiti mtukufu ambao leo ukiswali ndani yake ni sawa na umeswali hapa kwetu Masjidi Siddiq na misikiti mingine yote duniani isipokuwa Maka na Baitul Maqdis, swala 1000. Msikiti ilikuwa ni sehemu, kituo cha watu kumwabudu Allah, kufundishwa elimu ya kiroho, kufundishwa elimu ya biashara, kufundishwa elimu ya uchumi, kufundishwa elimu ya sayansi, kufundishwa elimu ya kilimo, kufundishwa elimu ya diplomasia. Msikiti. Misikiti sisi leo tunaitumia kama sehemu ya kugombana. Misikiti leo sisi tunaitumia kama sehemu ya kuja kuvuna. Aje mtu toka huko hana kitu, aje avune msikitini, atoke na kitambi. Magomvi yamekuwa mengi, uaminifu umekuwa mdogo. Misikiti imeondoka kwenye nafasi yake, hakuna darsa zinazoendelea, watu kufundishwa dini ndani ya misikiti. Lakini msikiti ni sehemu ambayo patakikana takriban masaa 24 watu kubishana, hawa wanatoka hawa wanaingia, kumjua Allah tabaraka wa taala, watu kufundishwa amani, namna ya kuhifadhi nchi zao, namna ya kuunganisha familia zao. Ya Rabbi, tunakuomba utujalie, utujaze elimu na mazingatio ya tukio la hijra ya mtume wako Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya Rabbi, tufananishe na wema walioishi mwanzo, na sisi tuyaishi yale ambayo waliyaishi, hata ikawa ni sababu ya wewe kuwasifu na kukubali wema wao. Ewe Allah mtukufu, tunakuomba katika siku hii ya leo ya Ijumaa, umlinde na umkinge rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ya Rabbi, mkinge rais wetu na kila shari, mpe maono na muwezeshe kuwatendea Watanzania yenye kheri na wao yale ambayo wewe wayaridhia, na muepushe kutowatendea Watanzania yenye shari na wao yale ambayo wewe hauyaridhii, unayachukia na kuyaghadhibikia. Ya Rabbi, kama kuna mwenye chuki, mwenye ubaya na mama huyu, muweke mbali naye. Ya Rabbi, mzidishie upendo na huruma kwa Watanzania, lakini pia wawezeshe wasaidizi wake watende kupitia maono yake. Kama kuna ambaye ana fikra ya kusaliti, muepushe na usaliti, mpambe na nia njema ambayo itakuwa ni tija na mafanikio na staha kwa Watanzania kwa ujumla. Ewe Allah, tunakuomba uimiminie nchi yetu amani, eneza amani katika mipaka ya Tanzania. Tunaomba uturuzuku utulivu, maelewano, tuepushe na tamaa ya kufikiria kugombana, kuchafua amani ya nchi yetu. Ya Rabbi, tunatambua pasina amani hakuna kukuabudu wewe, pasina amani maisha hayawezi kusimama. Tunusuru na tuweke mbali na wote wenye fikra na matamanio ya kuvuruga amani ya nchi yetu na nchi za jirani na duniani kote kwa ujumla. Ewe Allah, tunakuomba waruzuku subira, uvumilivu, ustahimilivu ndugu zetu wa Palestina, waepushe na vitimbi vya mazayuni wa Kiyahudi. Ya Rabbi, wanusuru kwa kuwapa mavazi, kuwapa chakula, kuwapa matibabu, na uwanusuru nusra ya haraka itokayo kwako. Ya Rabbi, tunaamini wewe ni mwenye nguvu, hakuna mwenye kuzifika nguvu zako. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba wa anil baqiyati ashabi rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma la tad'a lana fi masjidina hadha dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala maridan illa shafaita, wala maridan yashafi illa shafaita, wala alhajata min hawaiji dunya illa qadaytaha ya rabbal alamin. Allahumma ighfir li ahli alqubur min almu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat birahmatika ya arhamar rahimin.
Wa salli allahumma ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa qumu ila salatikum yarhamkumullah.